Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Yeah, first of all, I want to thank Almighty God for another opportunity that we are facing Kagera Sugar tomorrow for a home match. Of course, you know, you are in the mid-transitional break. We had a good preparation for the last 4 weeks with the team, and this has been critical for us. So, of course, we have had a good training during the 4 weeks to prepare the team for the goals that the club has ahead of us. Of course, you know, at this moment, we are trying to chase the CAF ticket. This is the objective of the club since the season started, and this is what we want to continue doing, and we have the profile to do it. Yeah, I bring a rallying call to all our Singida fans because you know the targets of the team for this season are huge. Number one is to get the CAF ticket. Number two is to ensure that also we participate effectively in the CRDB Cup. So for us, we know tomorrow is a home match. We'll be relying on our fans to come in large numbers so that they can push our players for tomorrow's win, because playing at home always give us the opportunity to do better. Yeah, of course, kitu muhimu sana ambayo ningependa kuzungumzia, of course katika football unajua kuna transfers na kuna transition ambazo zinatokea yale. Ile hali ukijaribu kuangalia zaidi tumeshirikiana vizuri zaidi kwa hizi kipindi kinne ambao tumekuwa nao mazoezini. So kitu muhimu ni kuwa malengo ya Singida Black Stars ni kubwa kushinda situations zozote ambazo zile zitakuwa pale. Kwa hivyo mimi kama kocha na jinsi ambavyo umesema zile azimio ya Singida Black Stars yataendelea kwa majukumu ambayo yako pale. So kitu muhimu ni tuko na confidence kwa kuwa tumefanya kazi vizuri kwa hizi wiki 4, na ndio kwa maana tunaita rallying call kwa mashabiki wetu wakuja waone wachezaji wetu ambao tumewaandaa vizuri sana katika hii msimu, kipindi cha pili, kwa sababu unajua ligi inashindwa katika, unashinda ligi katika kipindi cha pili na ambao ni second leg. So sisi tumeitayarisha vizuri kwa mechi zetu kwa hii nafasi, na kitu muhimu zaidi ambao ningesema, Singida Black Stars iko na ile theme ambayo inasema teamwork. So of course sisi wote, technical bench, wachezaji, administration na management tumekuwa tukiwa kama team, tumekuwa tukiwa kama unit. Kwa hivyo nafikiria sisi kisaikolojia na confidence na project ambayo tuko nayo ndio kitu ambayo tunazingatia zaidi. So nafikiria tutazidi ku maintain focus na concentration kwa malengo yetu. Kwa wakati huu ni mechi letu la pili, kwa sababu round la kwanza tulicheza na Ken Gold. So sasa hivi tunaenda kuface Kagera. Of course tumeona wakicheza pale na Yanga. So kitu muhimu ni kuwa tunajua strengths za Kagera Sugar, tunajua weakness zao. Ile hali pia sisi kama team kuna jinsi ambavyo tumejiandaa, kuna mfumo ambao sisi wenyewe tunaleta katika mechi ya kesho, kwa sababu lazima ukumbuke kuwa tunacheza nyumbani, na hii ndio kitu ya maana. Tunataka wachezaji wangu wakuwe na ile rallying call kuwa tunacheza nyumbani, lazima tulete muundo wetu ambao ile inasema A game kesho. Of course unajua Kagera wana malengo pia, kwa sababu ukiangalia sehemu ambalo wanakaa katika ligi inamaanisha haitakuwa game rahisi kesho, lakini vile vile sisi tumewasoma vizuri, tunataka kuleta uwezo wetu katika mechi ya kesho kwa sababu tunacheza nyumbani. Kwa wakati huu nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kuwa katika pre-season yetu tumetumika vizuri na wachezaji wote wako katika hali bora ya kuweza kwa ushindani wa kesho. So inanipea confidence nzuri zaidi kwa kuwa naweza chagua wachezaji ambao wanaweza kutusaidia kwa mechi ya kesho. So kila mchezaji ako na nafasi bora ya kutuwakilisha kesho. Kitu muhimu kuwa kama sasa hivi nataka kushukuru pia management, nataka kushukuru bodi letu, nataka kushukuru administration kwa kuweza kuniamini katika hili kazi. Of course, normally katika kwangu kama characteristics kama coach, definitely jinsi ambavyo umesema msimu uliopita nilikuwa katika CAF tickets, na wakati huu tumefanya analysis kama team tukaangalia zile sehemu ambazo tungetaka ku strengthen. So tuli strengthen hizi sehemu na hawa wachezaji pia tumewaleta kwa sababu kuna vile wanafaa watumikie team. So jinsi ambavyo tumesema, mimi ni kocha mmoja ambaye na believe on fairness na competition katika mazoezi. Sasa wakati huu tulikuwa na kipindi cha mwisho leo katika mazoezi yetu recovery training. So of course kila mchezaji ako na nafasi, ila tunaliwacha wazi kesho nafikiri tutaona kikosi ambazo tutaipresent katika mechi.